Baada ya kutoka sare kule mkoani Morogoro, Simba Sport Club hatimaye wanarejea katika nyasi za nyumbani, huku wenzao ambao wote wana alama 4-4, naizungumzia klabu ya Yanga wenyewe wakitoka nje wakielekea kule Kagera, lakini pia huko huko walikotoka Simba, nazungumzia Morogoro, na Simba wenyewe wanaenda kukitumia kiwanja, lakini kabla ya kukitumia kiwanja cha nyumbani na kuzungumzia pale Taifa, Simba Sports Club wachezaji wake basi wameweza kupewa mapumziko kabla ya mechi yao dhidi ya Biashara United. Baada ya kurejea jijini Dar es Salaam kutoka mkoani Morogoro siku ya leo, kikosi kimeweza kupewa mapumziko ya siku moja kabla ya kurejea mazoezini kujiandaa na mchezo huo wa ligi dhidi ya Biashara United. Jana tulicheza mchezo wa pili wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri ambao ulimalizika kwa sare ya kufungana bao 1. Kikosi kimetoka kucheza mechi mbili za ugenini dhidi ya Ihefu na Mtibwa, ambapo mechi ya Biashara itakuwa ya kwanza ya nyumbani kwa msimu huu. Kikosi kitarejea mazoezini siku ya Jumanne kuanza maandalizi ya mechi ijayo itakayopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kwa sasa timu yetu ipo nafasi ya 4 kwenye msimamo ikiwa na alama 4 baada ya kucheza mechi mbili. Lakini tu nikusanue kwamba hayo yalikuwa ni maneno ya wenye Simba yao. Mimi nimeweza tu kuyanukuu, lakini nikusanue kwamba Yanga ina pointi 4 home ground, lakini Simba ina pointi 4 away ground. Next game kwa upande wa Yanga ni Kagera dhidi ya Yanga, lakini Mtibwa dhidi ya Yanga, huku pia Simba dhidi ya Biashara na Simba dhidi ya Gwambina. Unaweza ukatabiri nini hapo kwa kuangalia pointi walizonazo Yanga na pointi walizonazo Simba na sehemu ambazo Simba na Yanga wameweza kuchezea? Kuna utofauti mkubwa sana kati ya kuchezea nyumbani lakini pia ugenini, utofauti huwa ni mkubwa sana. Simba Sport Club iko katika nafasi ya 5 ikiwa na pointi 4, imecheza mechi 2, huku Yanga ikiwa pia nafasi ya 6 ikiwa imecheza mechi 2 na ina alama 4. Tofauti hapo ni kusanue tu kwamba sio kitu kingine bali utofauti kati ya Simba na Yanga ni magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa upande wa Yanga wao tunasema tu ni kwamba wana magoli 2-1, lakini kwa upande wa Simba wana magoli 3-2. Kwa hivyo utapata kuona hapo aliyeko juu ni Simba Sport Club kwa ile idadi ya magoli, ambapo Simba wamefanikiwa kutupia magoli 3 huku wakiruhusu mawili, lakini Yanga wao wamefanikiwa kutupia magoli 2 huku wakiruhusu goli 1. Ndicho ambacho kimeweza kuwatofautisha Simba pamoja na Yanga katika msimamo wa Vodacom Premier League. Anayeongoza ni Kino Boys, Kinondoni Manispaa akiwa ana alama 6, anafuatiwa na Azam akiwa na alama 6 vile vile, Dodoma na alama 6, ambapo Azam Kinondoni wenyewe wana KMC naizungumzia, wana magoli 6 wakiruhusu goli 1, lakini kwa upande wa Azam wana magoli 3 hawajaruhusu goli hata moja, lakini Dodoma Jiji wenyewe wana magoli 3 hawajaruhusu hata moja. Biashara wana magoli 2 hawajaruhusu goli hata moja. Simba wana magoli 3 wakiwa wameruhusu magoli 2, lakini Yanga wakiwa na magoli 2 wakiwa wameruhusu goli 1, Namungo na wengineo. Namungo amecheza mchezo mmoja leo hii hapa, tutapata kujua atapanda juu, atawashusha kina Yanga na Simba, tutapata kujua. Acha tusubiri na tuone. Next game ndo hiyo hapo, anaenda kucheza Namungo akiwa anamalizia raundi ya pili. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, Dream Online TV, kama kawaida yetu kukusogezea zile kali zote. Nimeona nikwambie tu kwamba usishangae leo vipi, mbona Simba hawajafanya mazoezi? Simba wamepewa, wachezaji wamepewa tu ka break, waende wakasalimia na kusabai majumbani kwao, and then kesho atarudi kambini kuendelea na mazoezi. Nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV kwa ajili ya hapo, kwa ajili ya habari kama hizo utajipatia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.